Akae mbele, huyu akae mbele, Pacome akae mbele, huyu akae mbele, nini kitafanyika babu?
Kwa maana hiyo 10 inaondoka.
Kumi kumi mwaka 10 kumi kumi baba, 10 10.
Hakuna kugawa tano tu.
Ah.
10 nenda.
10 nenda, yani 10 10, kaona mtani wetu na tunamsubiria kwa hamu sana. Naam.
Sana.
Kama kawaida.
Tusogee hivi kidogo. Tusogee hapa kidogo hapa.
Haina shida hiyo, achana nayo.
Tuangalie jicho letu hili hapa.
Sawa sawa.
Bwana Kibongobongo, shabiki wa timu gani?
Mi Young Africa.
Mbona kijiwe mmetawala sana wananchi?
Ah, si kwa sababu atakaje mtu mwana Simba hapa? Hapa hawezi akakaa mtu wa Simba kwa sababu hapa Tanzania kwa sasa hivi hatuna mpinzani. Sisi tunasubiria nje, lakini hapa Tanzania
Hivi hii picha hii ina tafsiri gani?
Naam. Hapa yani moja kwa moja ukiangalia kwamba yani kila kitu kilikuwa kimeshamalizika kwa sababu huyu Chama alishaanza kumzingua toka kitambo. Toka awali kwamba mechi kama tano hizi ambazo zilikuwa hazijaisha au tatu, watu walikuwa wameshaanza kuzinguana. Kwa hiyo hata picha ilivyotokea moja kwa moja watu wakajua kwamba kweli bwana Chama anakuja Yanga, na sisi Yanga mwaka huu sio kwamba tunasajili kwa ajili ya hapa Tanzania. Sisi tunataka tuwakomeshe Afrika. Tunataka tujue kwamba Afrika nani atatusumbua kwa wakati huu ambaye ligi inakuja. Ndio maana hata
Kwenye level ya Tanzania mshatoka sasa hivi.
Tanzania hatuna mtu kabisa. Yaani ukiangalia hata msimu uliopita nani alitusumbua? Simba ambaye tulijua kwamba sisi ni mkubwa mwenzetu, tulipiga nje ndani. Kwa hiyo sisi katika kuangalia hapa kibongo hapana. Ndio maana hata huyu jamaa alisema kwamba mbona hapa Tanzania sisi kama inaonekana kama hatuna mpinzani. Ina maana kwa nini huyu jamaa angeondoka, lakini kwa vile anasikilizwa sana na Yanga na sisi tunajua akili yake inaona wapi. Ndio maana tunajua kwamba huyu jamaa asiondoke ili abaki. Je, tumlete nani na nani? Kwa hiyo mapendekezo mengi kwa wakati huu mengi yanatokana na Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu. Aziz Ki ni mtu. Kwa hiyo hata kama kuondoka kwake, kutokuondoka, ye mwenyewe kuna kitu anakiona kwamba hapa nikikaa kuna kitu kinafanyika hapa.
Kwa maana hiyo, kwa mfano, maana mpaka sasa tetesi zinasema kwamba huyu huyu huyu, manake Chama, Dube tunao hawa msimu unaokuja. Ikitokea rasmi tukawa nao, tutegemee kuona timu ya aina gani? Au tutegemee kuona Yanga ya mtindo gani?
Yaani Yanga ya mwaka huu sio kama ya mwaka jana. Yaani mwaka huu watu watakuwa nakula 10. Yaani mtu akiingia ndani 10 anaondoka. Kwa hiyo hata magoli kwa sasa hivi msimu unayekuja sijui 10 10, hatuna idadi ndogo mwaka huu ni 10 10, kila mtu 10 10 anakula 10 anaondoka, kula 10 anaondoka.
Kwa sasa hivi idadi itakuwa ni 10 10 tu.
Hivi huyu akae mbele, huyu akae mbele, Pacome akae mbele, huyu akae mbele, nini kitafanyika babu?
Kwa maana hiyo 10 inaondoka.
10 10 mwaka 10 10 10 baba, 10 10.
Hakuna kugawa tano tu.
Ah.
10 nenda.
10 nenda, yani 10 10, kaona mtani wetu na tunamsubiria kwa hamu sana.